Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Niko na Magdalena, mrembo ambaye tumemwona kwenye movie nyingi, lakini pia mrembo ambaye amekuwa akijihusisha sana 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 na bongo movie hapa nchini Tanzania. So kuna vitu vingi sana ambavyo nahitaji tushare naye, kwa hiyo hebu tumsikie wote kwa pamoja, muone vile ambavyo yuko fresh sana kwenye ulimwengu wa movie. Magdalena, mambo vipi?
Poa, mambo.
Wazi lako alishagi since day one nakufahamu.
Nahisi ndivyo nilivyo.
Ndivyo ulivyo. Kwanza hongera, umekuwa mwigizaji mzuri, umekuwa mwigizaji mkubwa. Sasa hivi unaelekea kutafuta ustar.
Ni Mungu tu, sio kwa nguvu zangu mimi. Nashukuru kwa hilo.
Waigizaji wengi sasa hivi wamekuwa ni waigizaji ambao tunawaona sana kwa social media platforms, lakini wamekuwa hawatamani sana kujihusisha na watu wengine. Kwa upande wako naona karibia kila unayekutana naye still bado unapiga naye story. Hii kwa nini wewe umekuwa ni wa design hii?
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba mama juzi alikuwa anaongea hapa Bistar, alisema kwamba muigizaji mzuri ni yule ambaye anajiandaa. Hapo ni kwenye upande wa kazi, lakini binadamu anatakiwa kujishusha na anabidi kuendana na kila mtu. Sio rahisi kuendana na kila mtu, lakini kujishusha, kuweza kuongea na kila mtu, yani kushirikiana na wenzio, nimaanishe hivyo. Sawa, ndio ubinadamu au watu wanasema utu, au ndivyo unavyoweza. Hata ukikosea mtu anaweza akakwambia hapa umekosea, hapa umefanya hivi, lakini ukisema ukae kiubinafsi, ukae mwenyewe kisa mimi ni mtu fulani, basi hata pale hautovuka, kwa sababu mtu ataona hapo kuna shimo, atakuacha upite.
Yeah, okay.
Ya, kwa hiyo ni vyema kila mtu ukaona ya kujichanganya na watu, kuongea nao vizuri, hata kama anakosea unamwambia.
Kujichanganya nao.
Ya, ndio maisha yetu ya kila siku yanavyotakiwa kwenda.
Okay. Sasa kuna time inafikia tu watu wanaogopa sana Bongo Movies, wanaona kama vile hawa watu ni watu wa maisha ya juu sana, wakati ukiangalia wewe unaishi na kila mtu vizuri tu. Hivi maisha ambayo mnaigiza ndani na maisha halisi tukija kuyaangalia, huwa kuna usawa kidogo ama kuna utofauti sana?
Kuna utofauti. Sawa, kuna utofauti kwa sababu huku tunaandikiwa script. Hii ni story ambayo ametunga mtu mwingine, script ameandika mtu mwingine, ni maisha ya mtu mwingine tofauti. Ni watu wachache sana ambao wanakutana na story za maisha yao.
Yeah, okay.
Kwa hiyo sisi kama wasanii, namba moja unatakiwa uweze kuvaa nafasi ya mtu mwingine.
Character.
Sawa, eh?
Yeah.
Uweze kuvaa nafasi ya mtu, uweze kuvaa nafasi ya mtu mwingine. Hapo ndio unakuwa msanii mzuri. Kwa hiyo mimi Magdalena nina maisha yangu personal nyumbani, lakini nilivyokuja kumcheza Tunu, niliingia mtaani nikaanza kuuza mboga. Niliingia mtaani nikaanza nikarudi kwanza kusoma. Mimi umri wangu ni zaidi ya miaka 20, ambaye siwezi nikasema ninakaa darasani ninasoma. Nitasoma sawa kwa ija yangu, lakini sio katika kwa Tunu. Yaani Tunu, mimi na Tunu ni watu wawili tofauti kabisa. Lakini mpaka sasa hivi ukiangalia watu wengi wanakuambia, yani wewe Tunu huyu umemcheza hivi, unacheza kwa huzuni kama Tunu alivyo hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo maisha, wengi wanakutana na maisha tofauti, lakini unajaribu kuvaa yule uhusika na kuweza kwenda naye.
Ningetamani kufahamu Magdalena, nani ambaye alimleta kwenye industry ya uigizaji?
Kwenye industry nilikuja mwenyewe. Japokuwa mwanzoni kabisa nilikuwa napenda kuwa mwanamitindo.
Okay.
Yes, nilikuwa napenda kuwa mwanamitindo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nilienda chuo cha sanaa.
Okay.
Nikataka kujifunza kuhusiana na mitindo, lakini kwa kipindi kile walikuwa hawana hiyo, hawakuwa hawafundishi hayo masomo.
Yeah,
Sawa, eh? Kwa hiyo nikasema sasa mimi nitafanya nini? Wakasema kwenye upande wa acting wanafundisha hivyo vitu, yani kuna fashion, unaweza ukadesign watu, unaweza kufanya watu makeup, ukafanya nini, ukafanya. Kwa hiyo nikasema okay, kama ni hivi basi ninaweza nikawa na kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo nitapata kujifunza uigizaji, lakini pia nitaweza kujifunza mambo ya makeup na mambo mengine mengi. Basi nikaanza kusomea pale, nikamaliza miaka 2. Then 2016 nimemaliza, 2017 nikaingia rasmi kwenye industry ya filamu. Kwa hiyo kwa Mara ya kwanza nilijifunza chuo cha sanaa Bagamoyo.
Okay, sawa. Na kuna baadhi ya waigizaji wengi ambao wameingia kwenye industry kwa sababu wameona watu fulani maarufu wanafanya vizuri, unajua eh? Ikafikia tu wakatamani kuwa kama wao, lakini sio kuwa kama wao. Wengine labda unakuta ni mtu wa kiume hawezi akatamani kuwa wa kike, you know that. Yeah, lakini kuna watu ambao unakuta wanawa inspire kuja kuingia kwenye industry. Kwa upande wako, ninapomzungumzia MAGDALENA, nani ambaye alikuwa anamtazama anasema lazima niingie kwenye industry kwa sababu ya kumuona mtu fulani pia aloku inspire?
Wa Tanzania au
Wa tuongelee kwanza Tanzania, alafu tutaenda nje. Unaweza ukawataja pia wote.
Mwanzoni tulikuwa tunamwangalia sana, sio mwanzoni, mpaka sasa hivi tunamwangalia sana Mona Lisa, Dada Yvonne Cherry tunamwangalia sana sana sana, ukianzia kwenye nidhamu, ukianzia kwenye upande wa kazi na kila kitu ambacho anakifanya, yani tunamwangalia sana sana.
Mona Lisa.
Ni mama lakini pia yuko katika muonekano wa kidada, yani unaweza akawa kama dada yako, akawa kama mama yako, akawa kama, yani ni mtu ambaye unaweza ukamchukulia katika sehemu yoyote, hata kama ukikutana naye kwenye kazi unakuwa free. Lakini pia kuna dada Godliver ambaye kwa mara ya kwanza mimi nilikutana naye katika, alikuwa ni trainer wangu katika filamu yangu ya kwanza ya T Junction, ambaye mwanzoni sikumfahamu, lakini nilipokutana naye nilimfahamu vizuri, nikampenda, yuko yani yani sasa hivi ndio mwigizaji wangu namba moja ambaye naweza nikasema ya anafanya vizuri sana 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 sana.
Tuende kwa upande wa wanaume, aidha yupo ama alishafariki, ametangulia mbele za haki, lakini ulivyokuwa unamuona pia alikuwa anasema da, say yule kaka najua, unajua. Kuna ambao mkiwaangalia wadada mara nyingi mpaka wanakwambia anapata zile sijui gubza paka mambo mengi. Nani?
Jamani. Kuna Singo Mtambalike.
Singo Mtambalike.
Ambaye ni director wetu wa Single Mama. Ni director mzuri, ni mwigizaji mzuri sana na hawezi kukatisha tamaa. Mimi nakumbuka siku ya kwanza tuko kwenye nani tulikuwa tuna Lamada, tulikuwa tumekutana kwa ajili ya ku script reading.
Yeah.
Akaniambia Tunu, una uigizaji wa aina fulani, unatakiwa ubadilike huo hivi. Okay, nikasema kumbe huyu alishawahi kuniona.
Kuona.
Sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo ameniona mimi nina udhaifu sehemu fulani, kwa hiyo anataka kunibadilisha niwe katika ule uhalisia na niwe katika, yani nifike katika stage fulani. Na mtu aina hiyo ambaye tayari ameshawahi kukuona, anajua udhaifu wako na ni director wako, ana uwezo mkubwa sana wa kukubadilisha na ukafanya vizuri zaidi. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo kila anapokuja nani location, Tunu una sini ngapi? Sini kadhaa. Okay, sini zako ziko vipi? Ni aina, anakuambia okay, katika sini fulani lazima niwepo. Zingine naweza kwambia ah, hizi sitakuwepo.
Unaonekana ni mkali wewe.
Hapana.
Wewe ni noma.
Kawaida tu. Kawaida tu. Lakini kuna zile sini anakuambia ah, hii na direct mwenyewe. Hata kama assistant director yupo, lakini anakuambia ah no, hii na direct Haina kama mimi.
mimi. Tunu lazima ni mdirect mimi.
Ya, kama zile kama ya kubakwa, kulikuwa kuna ya kutekwa, yani ni baadhi ya sini ambazo anasema ah, hii haiwezi kunipita, lazima niwepo. Lazima niangalie, lazima nikosoe, nirekebishe, kama kuna cha kuongeza watu wafanye.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo amenisaidia sana. Na pia JB naye pia babangu naye pia ni mwigizaji mzuri, anabadilika. Ukimwangalia kwenye Single Mama, ukimwangalia sio kwenye Slay Queen, yani unamwona ni mtu tofauti. Japokuwa kwenye Single Mama wakati anakuja alikuwa anasema nitaweza kweli. Pasta, upala, yani
Noma sana.
Yeah. Na ile kunyoa upala mkubwa vile, assistant director alikuwa anamwambia unatakiwa uwe hivi, unatakiwa uwe hivi.
Kipara kingae hicho.
Ikingae. Asema hivi jamani, mimi hata sina muonekano. Akamwambia hivyo ndivyo pastor anatakiwa kuwepo. Kwa hiyo alikataa mwanzo, lakini mwisho wa siku akaona ya niko vizuri, na kulingana na character ambayo yuko nayo, unajua watu wengine pia wanapokuona wasema unatakiwa kuwa hivi.
Akakaa.
Yeah, kwa hiyo ni waigizaji wangu wazuri, ninawapenda, ninawaangalia kila siku na ninatamani siku moja nije kufika viwango ambavyo wao wamefika na kuzidi zaidi. Yeah, kwa sababu ninaamini katika generation yetu sasa hivi sisi ndo tunakuja. Yaani wao kizazi chao kinaenda kinaisha.
Kinaenda, yeah.
Kinaisha. Kwa hiyo sisi ndo ambao tutakuja kesho kuinyanyua industry. Kwa hiyo yeah, tunatamani, yani bado tunataka kujifunza vingi kutoka kwao.
Okay, sawa. Kuna sehemu ambayo kwenye movie mnazoigiza huwa inatatanisha sana watu, especially sehemu ambayo watu wanaonekana kama wanafanya mapenzi. Ile ni movie ambayo, ile ni scene ambayo huwa watu wengi sana wanapagawa, especially watazamaji wenu wanaompenda Margaret ama wanaompenda Tunu huwa wanapagawa sana na zile angle. Hebu nifahamu kwanza, Zile engo huwa zina uhalisia gani? Kwa sababu watu wengi wanasema kwamba siwezi kumruhusu mtu wangu aingie kwenye movie kwa sababu anafanya mapenzi ndani. Zile huwa zina uhalisia gani?
Kwanza niseme kitu kimoja kwamba viongozi au baraza linakataza hivyo vitu, sini za mapenzi. Zaidi sana labda zinakuwa labda zile za kukiss. Sawa, hizo ambazo ndio zinakuegwa sana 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 sana.
Kuna zile sini mnaonekana mko kitandani kabisa, unaona huyu mtu mbona kama kweli?
Yani kwanza kunakuwa kuna watu, crew inakuwepo. Lakini pale mnakuwa mmevaa nguo, lakini maybe zinaweza zikawa labda shoot kwa sababu inategemea angle inataka uonyeshwe mwisho wapi.
Zionekane chini.
Kwa hiyo maybe nguo inaweza ikaishia hapa, then shuka limefika hapa. Yes, inakuwa hivyo. Na pia sisi katika kuanzia kujifunza na mpaka kwenye kufanya tunaambiwa kwamba kuna maeneo sensitive ambayo mwanaume hatakiwi kumgusa mwanamke na mwanamke hatakiwi kumgusa mwanaume. Kwa hiyo hatutegemei tukaona mwanaume anamshika mwanamke maziwa. Hatutegemei sio amemshika sio nini, no. Maybe kuanzia hapa sijui kumshika mashavu, miguu hivyo, yani ndio vitu ambavyo, lakini huwezi kumshika amemshika si kabisa, no, ni vitu ambavyo sisi tunakataza. Lakini mwanaume unaweza kumshika kifua, sema labda tu kwa wale ambao unaweza kusema labda umshike mwanaume kifua, kumbe ndio sehemu yako iko sensitive, ndio anaweza tu akakwambia bwana, mimi usinishike sehemu fulani. Ya, kwa hiyo katika ile kuzoeana character na character mnakuwa mnaambizana kwamba
Mnajua ya sehemu gani ambayo haifai kushika na sehemu gani ambayo inafaa.
hii mimi usiniguse hapa, mimi ndo udhaifu wangu ulipo. Kwa hiyo yeah, tuna
Ningetamani kufahamu sana kwa upande wako, ilishawahi kutokea bahati mbaya watu wakakushika sehemu sensitive afu mko katikati ya movie?
Hapana, si mimi siku zote nafanya nanili za kitotototo, kwa hiyo sijawahi ku Lakini filamu yangu ya kwanza nakumbuka mwaka 2017, yani nilikutana na sini ambayo unatakiwa kukiss na mwanaume ambaye ni boyfriend wangu.
Hujafanya za kikubwa kabisa.
Nilikuwa natetemeka. Nilikuwa natetemeka sana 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 kwa sababu sijamzoea, ndo nimemkuta, naanza kujiuliza nawezaje, ya from where mtu anakuja tu after anatakiwa nimkiss.
Unaanzaje?
Kwa hiyo walinipa nanili sana, yani waliongea na mimi sana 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 mpaka wakaniambia Mage, basi uje na boyfriend wako tuone basi aweze kukupa maybe confidence sijui nini na nini.
Ile ngo hiyo kitu
Lakini Mungu akujalia siku ya shooting nilifanya. Ya, lakini huko nyuma sikufanya, yani sikujaribu kwa sababu nilikuwa naogopa, nilikuwa natetemeka, nikimgusa kaka natetemeka.
Wanaume wengi tuna wivu, nikiwemo Hasbirian kwa mtu wangu. Inapotokea mtu wako, boyfriend wako, na yeye anaigiza pia, anafanya sini kama hizo ambazo zinakuwa kidogo zinaleta utata. Kwa upande wako kwanza, kabla hajafanya, unamruhusu?
Kama ni kazi jamani, kwa sababu mimi mwenyewe pia nilikuwa siwezi kufanya, lakini nilifanya kwa sababu ni kazi. Lakini katika uhalisia, yani ili aniambie sio rahisi kukubali, kwa sababu hata mimi pia haikuwa rahisi kwangu kukubali kufanya hicho kitu.
Sio rahisi.
Lakini kazi muhimu tu kwamba ayache tu pale pale. Yani yeye, yani sio tena wakikutana kwenye message huko anaanza anakumbushiana hayo.
Wana ile busi ile.
Yale ile butu lile. Sijui nini, mimi yani sitaki mazoea kabisa.
Noma sana. Utakagi mambo hayo.
Sitaki.
Okay, sawa. Sasa hivi tuna waigizaji ambao tayari wameshatangulia. Kwa mfano tunaye Steve Kanumba ambaye sasa hivi hayupo. Ameacha alama gani kwenye ulimwengu wa muziki? Kwa sababu I mean ulimwengu wa waigizaji, kwa sababu inasemekana kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema alikuwa ndo roho ya uigizaji. Kwa upande wa Magreth sasa hivi ni mwigizaji, ameacha kitu gani kwako?
Kiukweli ameacha yani pengo kubwa. Yani sio kwamba haliwezi kuzibika, litazibika, lakini alishafika mbali. Sawa, ni sawa sawa sasa hivi useme kwamba imetokea ajali kwenye ndege moja, alikuwa Alikiba, alikuwa Diamond, alikuwa Vanessa Mdee, alafu wote wameondoka.
Bwana, itakuwa ni hatari sana.
Umeona? Itakuwa ni hatari.
Hatuombei by the way.
Hatuombei kabisa, ni hatuombei. Lakini nimetulia ni kama mfano, sawa, ambao ndio watu ambao tayari wameshavuka dunia nzima yote na wajua.
Level.
Sawa. Kwa hiyo hao hapa wapo Tanzania hapa tunashindana. Mtu anatoka leo nataka nikashindane na Diamond, lakini sio kitu rahisi. Sawa. Ndio sawa sawa alivyokuwa Kanumba. Ndio hawezi kusema anakumbuka leo anasema mimi nataka nimshinde Kanumba. Yaani watu wanakuja wengi sana wanasema mimi nakuja kubadilisha industry. Atatoa movie ya kwanza kwanza, ukiangalia movie yenyewe ni ya kawaida, atatoa ya pili kalala, hayupo.
Kawaida.
Umekuja kubadilisha industry, umekuja kupiga picha eti na waandishi wa habari hivyo. Kwa hiyo yani bado pengo lake lipo.
Lakini sijui niseme nini.
Kuna baadhi ya watu walisema kwamba kuondoka kwa Kanumba sio tatizo, wao wanaweza kaliziba hilo pengo. Mpaka sasa hivi kwa upande wako kuna mtu ambaye ulishawahi kuona kwamba anaweza kaliziba lile pengo?
Pengo la Steven Kanumba. Wapo waigizaji wazuri wapo.
Wapo.
Yaani sio siri, waigizaji wazuri ni wapo wengi sana. Wakina Gabo wamekuja, wakina Singo wa muda mrefu wapo, wakina nani wapo, lakini kusema wapo kuja kuliziba wanabidi wapambane sana.
Wanabidi lakini kwa level zao bado.
kwa sababu Lakini still bado tunapambana Tanzania.
Kufanya jambo.
Tunapambana sisi kwa sisi kwa Tanzania. Lakini yeye alichofanya kikubwa ni kwamba kutoka na kwenda kupambana na watu wengine. Sawa. Yaani hiko ndio kitu kikubwa ambacho nini alikifanya. Wakitoka wengine wakisema tunaenda kupambana huko nanili nje ya hapa, kama leo waseme JB ni mwigizaji mzuri wa muda mrefu kama wakina Kanumba, akisema leo anatoka anaenda nje ya nchi, anaanza kushindana na watu wengine, anaanza kushirikisha watu wengine, anaanza kufanya kazi na wa Nigeria, kufanya kazi na watu wengine, watu watasema yes, huyu sasa anaanza kuna nili yes, kwa sababu tayari ni regent muda mrefu, amefanya vitu vikubwa kwa Tanzania, tuna appreciate, nje pia wana appreciate, lakini wanataka pia wamuone. Sawa. Diamond alijaribu kwamba amefanya sana na Tanzania, amemaliza wasanii wengi, ameshiriki matamasha mengi, watu wengi wamemjua, lakini akatoka Kenya, Uganda, wapi mpaka Marekani, si wapi. Unaona kolabo nyingi nyingi nyingi, alianza kwanza kolabo kolabo kolabo, akaja yani kila nchi akagusa akagusa akagusa. Sawa. Kwa hiyo leo pia akitoka mtu mwingine akisema akagusa nchi kama tano, watu wote wanasema yes, kumbe tunaweza. Yeah, kumbe tunaweza kufika pale, kumbe tunaweza kufanya nini, tunaweza kufanya nini. Yeah, kwa hiyo kesho tutasimama na tutasema kwamba Tanzania kweli kuna mtu ambaye amefika pale alipofika Kanumba na amevuka. Kwa hiyo watu wataanza kumsahau Kanumba, watu hata wakisimama watasema ah, kuna mtu mwingine hapa kafika pale alipofika Kanumba na kavuka. Yes.
Yeah, Mwananzibio nilikuwa na Margaret aka Tunu kwenye baadhi ya movie. By the way, ni movie gani ambayo ulitumia hilo jina?
Ni katika series ya Single Mama.
Ya Single Mama. Yeah. By the way, nilikuwa naye nazungumza naye kuhusiana na uhalisia wa mambo ambayo yanaendelea Tanzania. Nadhani naomba tu niseme asante kwa kuwa sehemu ya sisi na ni mrembo ambaye huna makuu.
Nashukuru sana kwa hilo.
Yeah. Unaambiaje watu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi Bongo Movie kwa sasa hivi uage nao?
Kwa watu ambao wanafuatilia Bongo Movie ninawaambia kwamba waendelee kufuatilia na waendelee kutusapoti kwa sababu kuna vitu vizuri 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 sana. Kuna waigizaji wazuri ambao wapo na watakuwepo na wengine wanakuja, kwa hiyo wakae mkao wa kula. Na pia Jerusalem Company imetoa nafasi kwa waigizaji wapya wowote wale ambao wanajihisi wana uwezo, wana audition yao ambayo itafanyika siku ya kesho. Kwa hiyo wenye uwezo washiriki. Mimi naingiaga sana kwenye peji ya JB na kutaga watu wengi sana nasema mimi mwigizaji mzuri, mimi baba nipe nafasi, mimi kaka hivi na hivi na hivi, lakini nafasi ndio hiyo. Kesho ni siku yao, wafike wengi ili waweze kuchukua hizo nafasi, wasije wakasema wakafika kesho mimi Tunu nitaenda. Nitaenda kabisa, nimetoka kwenye Single Mama nitaenda kushiriki series mpya. Kwa hiyo wakasema ona pia na wenyewe mbona kampa Tunu ambaye ameshiriki Single Mama. Mimi nashiriki audition nafanya kila siku, yani nafasi ikitokea mimi siiache. Kwa hiyo wenyewe waje, wasiseme tumepeana, bali tukashindane katika uwezo wetu. Yes.
Asante sana Mwana Husbini, so next time.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.